Naam, ainama kuntum, karibuni katika mauhiba ya Qasasi Nabiyin, karibu. Naam akhi, katika ukurasa wa 59 somo la 20, Binyamin inda Yusuf, Binyamin mbele ya Yusufu, nini kilitokea? Wadakhala al-ikhwa min abwabi mutafarriqa, kama ambavyo mzee Yaqub aliwaambia mfanye hivyo wanangu. Sasa Binyamin analetwa, wao wakaingia min abwabi mutafarriqa, katika milango tofauti tofauti, kama amarahum abuhum wa wasalu ila Yusufa, kama ambavyo baba yao aliwaambia mfanye hivyo, wakafika kwa Yusufu. Walama raa Yusufu Binyamina, Nabii Yusuf alipomwona ndugu yake Binyamin, fariha jiddan, alifurahi sana. Nzalahu fi baiti, kisha akampeleka nyumbani kwake, Waqala Yusufu li Ibni Yamin, Nabii Yusuf anamwambia ya Ibni Yamin, inni ana akhuka, hakika mimi ni kakako bana, hakika mimi ni kakako bana, au mimi ni kaka yako bwana, mimi ni kaka yako. Watmaanna Ibni Yaminu, Ibni Yamin akatulia. Walaqiya Yusuf ibn Yamin baada zamanin tawil, akakutana Nabii Yusufu na Ibn Yamin katika muda wa muda mrefu sana hawakuonana. Fadhakarahu ummahu wa abahu, akamkumbuka mama na baba. Wadhakara baitahu wadhakara saghirahu, akakumbuka nyumba na mdogo wao ilikuwaje. Warada Yusuf an yabqa indahu, Nabii Yusuf alitaka abakie pale. Binyamin yarau kulla yaumin, awe anamwona kila wakati. Wayukallimuhu wa yasaluhu an baiti, amuulize na kisha azungumze naye, lakini atake kujua nyumbani kuna nini na kinaendelea nini. Walakin kaifa sabilu, njia ya kufanya hivyo ni njia gani? Ila dhalika. Wabniamini raji'u ghadan ila Kanaana, kesho anatakiwa arudi. Kumbuka kwamba mzee amemruhusu atoke kwa sababu ya kadhia ya kile chakula ambacho kilitakikana kikachukulike, na masharti aliyaweka Nabii Yusuf kwamba hii chakula mtu apata hapa mpaka mumlete huyo ndugu yenu anaitwa Ibn Yamin na muhitaji hapa, kumbe ni kaka yake. Sasa wao hawakumjua kipindi hicho. Wa kaifa sabilu ila dhalika, njia ya kufanya hivyo ni njia gani? Wal ikhwatu ahadullah, na ndugu zake washamwahidi Mwenyezi Mungu ala an yarji'u bihi ma'ahu, kwamba tutarudi naye. Wa kaifa yumkinu liyusufa an yuhbisa Ibn Yamin indahu bighairi sababi, inawezekana vipi Nabii Yusufu kumfunga au kumbakisha Binyamin pale nyumbani kwake bighairi sababin, pasi na sababu yoyote. Wayaqulu nasu, watu watasemaje? Qad habasa al-azizu indahu kanaaniya, kwamba mfalme bwana kamfunga kamzuilia mtu wa Kanaani. Sawa sawa, ghairi sababi, hakuna sababu ya aina yoyote, anataka nini? Inna hadha la dhulmun adhim, watu watasema dhuluma zimeanza sasa, kama mfalme ashaanza kuwafunga watu, si ni mtihani mkubwa huo? Kuwazuia watu si ni mtihani mkubwa sana. Walakin Yusuf kana dhakiyan aqilan, Nabii Yusuf alikuwa ni mtu mtambuzi sana mwenye akili. Kana inda Yusufu inaun thamin, palikuwa na chombo chenye ghali thamani kubwa sana. Wakana yashrabu fihi, alikuwa anakitumia kukiwekea maji na kunywa nacho. Wadaa hadha alinau fi mataa Ibn Yamin, akaweka kile chombo katika mzigo wa Ibn Yamin. Wa adhana muadhinu, kisha akatangaza mwenye kutangaza, innakum lasarikun, nyinyi bwana mliochukua mzigo jana fulani na fulani, kwa majina yenu nyinyi ni wezi. Kwa hiyo sasa mnahitajika mrudi ndani hapa mkajieleze kwa nini mmekuwa wezi kwa mfalme.
Ndicho kilichotokea. Waltafati alikhwa, wale ndugu zake wakageuka. Nani mwizi tena hapa? Katika sisi hakuna mwizi. Waqalu madha tafqiduna, mnatafuta nini nyie? Wao wanamwambia wale wanaotangaza kuna kitu hapo, njoeni njoeni njoeni, nyinyi ni wezi. Walipogeuka ni sisi. Wao wakawauliza madha tafqiduna, nini mnatafuta nyie? Wale wakasema nafqidu suwa, tunatafuta chombo, ay inaa, si ndivyo eh? Almaliki, cha mfalme. Waliman jaa bihi himlun ba'ir, na anayepata basi ajue kwamba atapata ngamia. Yani tu sikiliza mambo yanavyo, yani tutakayepata chombo kipo huko, kwa ule umuhimu wa hichi chombo ambacho kimepotea, tunampa ngamia. Qalu talla, walisemaje? Tunamwambia Mwenyezi Mungu, laqad alimtum ma ji'nana litufsida fil ardi wama kunna sarikin, si tunakujueni nyinyi kwamba sisi si kuwa tumekuja kwenu nyinyi linufsida fil ardi, tufanye ufisadi katika ardhi, tuibe na nini? Hapana, si tunakujueni nyinyi ni watu wema, tuwezi kuwaibia jamani. Wama kunna sarikin, uwizi wapi na wapi na sisi. Wao wanasema sisi sio wezi. Qalu, akasema fama jazauhu in kuntum kadhibin. Wale wazungumzaji, kwa maana kuna watu wawili sasa hapa, wakina ndugu zake Yusuf na watu wengine ambao ndio walinzi wa Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam. Anasema sasa, fama jazauhu in kuntum kadhibin, yapi malipo ya mtu ambaye nyinyi tukiyakuta haya makusudi, kwa maana chombo tukikuta kwake, malipo yake yatakuwaje mtu kama huyo? Wale wakasema jazauhu man wujida fi rahli, malipo yake yule atakayekutwa na mzigo, kwa maana kile chombo, fa huwa jazauhu, hayo ndo malipo yake, mfalme abaki nayo. Kadhalika najizi dhalimin. Hivi ndivyo ambavyo madhalimu wanafanyiwa, wanatakiwa wafanyiwe. Naam. Wa kharaja al-ina'u, wa kharaja al-ina'u, chombo kikatoka, min mataa Ibn Yamin, katika mzigo wa Ibn Yamin. Fakhajila al-ikhwa, ndugu zake wakashangaa sana. Walakin qalu min ghairi khajalin, walisema basi na kushangaa. Fakhajila, mazungumzo yenyewe ndo alikuwa hayashangaziki, ila wao walishangaa, walipigwa butwa, wakasema in yasrik Ibn Yamin faqad saraka akhulahu Yusuf, kama anaiba Ibn Yamin tokea zamani tulikuwa tunajua ndugu yake Yusuf naye alikuwa mwizi hivyo hivyo. Kwa hiyo hii jizi acha liwekwe huko ndani, washamsahau maskini. Mbona huyo anayemdai kwamba ndio Yusuf alikuwa mwizi na huyo ni kakake, hawajui maskini kwamba inakuwaje. Min qabli, kabla hata ya hili tukio, pana ndugu yake na alikuwa gajambazi hivyo hivyo. Kwa hiyo wala hata hatushtuki katika hili la kuiba, lakini kawaida tu alishangaa. Aha. Sasa wasamia Yusuf hadha albuhtanu, kule kushangaa kwao Nabii Yusuf akasikia, fasakata, akanyamaza zake, walam yaghdhab, hakukasirika. Wakana Yusufu kariman halima, Nabii Yusuf alikuwa ni karim mpole sana. Qalu ya ayuha alaziz, walisema ewe mfalme, inna lahu aban shaykhan, walimwambiaje? Bwana mzee, sisi kweli katika mdogo wetu huyu kakutwa na mzigo, sasa hatujui kaibaibaje, lakini mazanga kama ambayo tunayaona hapa sasa. Baba yetu sisi ni kikongwe sana mzee, fakhudh ahadana, tubadilishie. Wanasema mchukue mmoja wetu basi, makana huasimame ile nafasi ya kwamba ubaki naye, mchukue huyu mmoja. Inna naraka minal muhsinina, tunakuona wewe ni mtu wa maana kabisa, mtu wa kutengeneza majambo. Kwa hiyo mtutengenezee na hilo, abaki mmoja bwana. Ala madhala, Nabii Yusuf asema a, haiko hivyo, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu, anakhudha, tunachukua yule man wajadna mataana inda, yule ambaye tumekuta mzigo wetu ama chombo chetu kwake. Inna idhan la dhalimuna, tukifanya kinyume na hapo tutakuwa ni watu wakosefu. Wa hakadha baqiya Ibn Yamin, njia aliyoitumia Nabii Yusuf ni hiyo, ndivyo alivyobaki Ibn Yamin inda Yusuf wa fariha al-ikhwa, Wa Yusufu, ndugu zake wakafurahi sana, jamii wote. Ina Yusufa kana wahida, akiwa mpweke kabisa, mundu zamani tawili, kwa wakati mrefu. La yara ahada min ahlihi, katika ndugu zake hakuna anayemwona hata mmoja. Wadisaqa Allahu ilaihi Ibn Amin, Mwenyezi Mungu amempelekea Ibn Amin kwa njia zake. Afala yahbisuhu indahu yara, basi ni kwa nini asimkalishe hapo akae naye, wao wanaonana tu kama ashafika. Ndicho kilichotokea. Wayukallimuhu, awe anazungumza zungumza naye. Wa hal min adh-dhulmi in yuqima akhu inda akhihi abadan abada, je, kutakuwa kuna dhulma kama utaishi na ndugu yako milele? Bwana, tafuta hila tu, lakini ishi na ndugu yako, sio unatafuta hila za kuwakimbia na kuwatoroka ndugu zako na kuwakataa kabisa. Mimi sinaga ndugu bwana. Wewe una wadogo za mimi sina. Ni kama mtu anamkataa baba yake mzazi, mama yake, sembuse kaka zake, dada zake. Matahi ni katika maisha tena. Kwa hiyo wacha tuweke kituo hapo.